Yasemekana kwa hatua ambayo ameweza kufikia dada yetu Gigy Money, yani kiuhalisia kwa ule msongo wa mawazo ambao ni Great Depression kwa upande wake wa kiafya ya akili, inahitaji kabisa aweze kupata mwana saikolojia kumweza kumweka sawa, kwa sababu iweze kufahamika kwa muda huu kiuhalisia kabisa kwamba kila ukiingia kwenye Insta story, lakini pia hata akiwa Insta live, Gigy Money amekuwa ni moja mwanadada ambaye kiuhalisia hana furaha, yani amekuwa ni mwanadada ambaye kila kukicha amekuwa ni mtu wa kuweza kulaumu, lakini pia kujilaumu nafsi yake, na hata pia maneno ya hivi karibuni siku ya juzi baada ya kuweza kuandika kwamba kiuhalisia kabisa kwamba anapitia katika wakati mgumu, iliweza kuleta moja ya chachu kubwa, na niweze kufahamisha iliweza kupelekea pia hata mfanyakazi wake ambaye aliweza kumtimua kwake, ambaye kiuhalisia kabisa yani hakuna ambaye aliweza kumlaumu Gigy Money, lakini changamoto chanzo kikubwa ni Great Depression, yani msongo wa mawazo umekuwa ukimsumbua sana kwa kipindi hichi ambacho ni kipindi kigumu sana kwa Gigy Money. Na kiuhalisia kwa baadhi pia ya watu ambao pia wameona kabisa kwamba Gigy Money akiweza kupata au kuweza kufuata ushauri wa daktari, basi huenda akamsaidia ni kuweza kutafuta mwana saikolojia, lakini pia kujitahidi kadiri ya uwezo wake, yani asiweze kuiendekeza hiyo hali ya depression kwa upande wa fikra zake pia na hata katika maisha yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani kuweza kuhitaji na kuweza kupata kabisa kwamba moja ya mwanasaikolojia kuweza kumweka sawa, na inaweza kuwa ni moja ya solution kubwa sana ambayo inaweza kumsaidia msanii wetu pendwa, lakini pia ni moja ya mwanadada ambaye tunafahamu kwamba ukiachana na ucharuko wake ni pia tunamkubali.